Stori za Harmonize na Kajala zinazidi kupamba moto kwenye mitandao ya kijamii, na hii inatokana na kile ambacho amekifanya Harmonize juzi kwa kuachia video ambayo inaonyesha yupo anaimba na bendi yake, na ujumbe ambao alikuwa anauimba hapo, kiukweli kabisa kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa masuala ya kiburudani au unawafuatilia vizuri wasanii, basi utagundua kabisa kwamba ule ujumbe 100% ulikuwa ni wa Kajala. So stories zimekuwa nyingi sana, lakini pia jana Harmonize design kama vile alijichanganya katika kubadilisha DP yake ya Instagram, aliweka picha ya Kajala baada ya kuweka picha ya mtoto wake. So design kama vile Harmonize bwana, penzi la Kajala linamchanganya sana. Na tumejaribu kupata pia info kuhusiana na Kajala, yeye kwa upande wake hili swala analichukulieje na analizungumzieje, maana mtoto wa Kimakonde ameshapagawa na breki kama hivyo hazikabi. So Kajala amepiga story na Empire ya EFM na amefunguka pia kwa upande wake, japokuwa ameweka ukakasi kwamba vile hataki kuzungumzia. Lakini kubwa zaidi tumepata hata kimoja ambacho alikizungumza Kajala. Serafina, niambie.
Oh yeah? Kuhusu hili swala bana, mi naona yani sielewi kwa sababu ukisikiliza wimbo ni kama Harmonize ana propose.
Yeah. Okay.
Tunasema propose, ana seduce kwamba huyu bana mi nampenda, yani hata tattoo naweza nikamchora, lakini tatizo ni kama haoni kama mi nampenda, you understand?
Yeah. Yeah.
Lakini stories zilizoko mtaani, I mean mtaani ni kwamba wawili hao wana date.
Yeah.
Sasa Harmonize huo wimbo wake ukiusikiliza vizuri kabisa, sifa kweli ni za Kajala, na mwenyewe mwishoni anakuambia kabisa mtaje kama unamjua.
Yeah.
Watu wanamtaja bana, ni Kajala, Kajala. Ye mwenyewe kuja kujichanganya hivyo, kuweka picha haraka haraka akatoa, kwa nini anaogopa? Kwa nini amuweke Kajala? Kwanza kwa nini akosee picha ya Kajala pale?
Labda pengine unajua kila mtu ana crush wake, ana crush wake. Hata wewe Serafina najua kuna sehemu break ya zikabi kabisa, lakini ndugu yangu sema mwenzangu wako mbali.
Michael B. Jordan.
Kuna sehemu wewe break hazikabi na unatamani kupata nafasi ya kutoka na huyo mtu ambaye umekuwa uko interested naye kwa muda mrefu sana.
Oh yeah.
So pengine Harmonize pia yuko interested sana na Kajala, na pengine ameshaanika hisia zake au alishapata nafasi ya kuwa naye kwenye mahusiano akaonja utamu wa asali, alafu mwisho wa siku bi mkubwa kama vile mtoto mdogo, labda ana vitu vyake vingine, unajua labda ampi attention ile ambayo Harmonize labda alikuwa anahitaji. So Harmonize amebaki anaumia tu moyoni mwake kwamba da, mbona kama vile unielewi, japokuwa swala la umri sio shida kwenye masuala mazima ya mapenzi kama ambavyo aliimba kwenye ngoma yake.
Au amezoea, unajua Harmonize tayari alipokelewa na wapenzi kwenye game ambao wana show off.
Okay.
Nikisema show off itakuwa neno baya, ila mapenzi ya wazi kwamba mi mpenzi wangu ni huyu.
Yeah.
Alianza na Wolper na walijiachia sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course wali inspire na wengine ambao walifanya kama wao, lakini ile nahisi ilimpelekea Harmonize kupenda mapenzi ya namna ile.
Ya umri kidogo.
Baadaye akaja tena kuwa na Sara kabla hata ya kuwa mke wake.
Okay.
Walikuwa wanaonesha wazi mapenzi yao kwenye mitandao ya kijamii. So ikija issue ya kufanya mapenzi ya, I mean, kuwa na mpenzi kwa siri, naona inamsumbua, japo kwa Mama Zuu aliweza.
Yeah. Kwa Mama Zuu, kwa Mama Zuu ambacho Harmonize kilitokea naamini ni swala la kuchepuka tu kwa muda.
Ila sasa hatujui kama alikuwaga mpenzi wake au
Yaani tayari alikuwa kwenye mahusiano na Sara na alikuwa anajiandaa kuingia kwenye ndoa.
haikuwa mapenzi ya muda mrefu.
Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukajikuta kwamba huwezi ukamexpose mwanamke mwingine wakati huyu unaingia naye kwenye ndoa. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo hauwezi ukaifanya kama mwanaume kabisa, unajitambua huwezi kufanya kitu kama hicho, Sarafina.
Lakini Kajala na Harmonize,
Kajala na Harmonize, stories za Kajala na Harmonize nimeanza kuzisikia muda mrefu sana, na mimi ninavyosema, ninavyohisi, hawa watu walishawahi kuwa kwenye mahusiano ya chini chini.
Yale ambayo mi na wewe tuwe pamoja ila sitaki mtu ajue.
Umeelewa? Yes. Sasa Harmonize sasa hivi yupo single kama ambavyo ametujuza, na kwa kwake single inaonyesha kama vile sasa kwa nini wewe single wakati kuna mtu unampenda? Alafu inawezekana kwamba Kajala alimfanyia kitu fulani kizuri sana Harmonize, au unaonaje?
Mi sijui, lakini Harmonize anatuweka ubaya, yani anatuweka kwenye sehemu mbaya kwamba si ndo tumsaidie kumpata Kajala.
By the way bwana, EFM wamepiga story na Kajala na hiki ndicho ambacho amekizungumza kwenye kipindi cha Empire. Yaani hata sasa hivi bwana, kiukweli ukimpigia simu Kajala, yani akishasikia swala la media tu anakukatia simu. Na jana EFM walichokifanya, wakampigia simu producer kipindi cha Empire, alimpigia simu Mpoki.
Hivi
Yaani Mpoki ndo alimpigia simu Kajala kwa sababu Mpoki na Kajala wamekuwa ni watu wa karibu sana, washikaji sana.
Washikaji.
So akawa amempigia simu, wakawa wanazungumza kama mambo mengine, akamwambia bwana uko wapi? Niko gym, unapunguza nini sasa? Kama ambavyo Harmonize anasema kwamba ni mtu fulani wa gym yani. Kajala of course ni mtu wa mazoezi sana, mwili wake kila siku unaonekana yuko mbichi.
For real.
So Kajala alipoulizwa kuhusiana akasema mimi sitaki kuzungumzia hilo jamani, na nini na nini.
Ni kuulize kitu Ricky.
Ngoja kwanza tuwasikilize bwana, watu wape watu nafasi wasikilize.
Okay.
Yeah.
Nimekumisi kweli, uko wapi?
Azura.
Unafanya mazoezi?
Eh.
Ah, unapunguza nini sasa?
Ah, nipe. Kila kitu.
Kuna mtu anataka kuongea na wewe hapa ofisini.
Nani?
Kajala, naona tunakupigia simu haushiki bana, tukaona tumtumie Mpoki.
Ah. Nani?
Producer wa Empire hapa.
Ah, niambie.
Tuko vizuri, maana sasa hivi story bana ni Kajala, Kajala ukipita kwenye mitandao.
Ah, mimi sitaki hayo mambo, sitaki kabisa, sitaki.
Ah, sasa kidogo tu. Yaani
Ah, ah. Kweli, ah, ah.
lakini
Ndomaana sikuongea.
ndio maana ulikuwa ushiki simu eh.
Eh.
Lakini so far bana, haya sisi tuna watu wanajiuliza umemfanya nini yule ndugu, kila mtu anashangaa. Uko vizuri Kajala, uko vizuri mpaka umehakikisha jamaa hadi amekuimba eh.
Kwa heri, kwa heri. Kwa heri.
Yaani haya tutawatuma watu waje wafuate.
So ndio hivyo, Kajala ndio hivyo bana.
Ndo
Anasema yeye kakata hadi simu. Kaona mimi haya mambo siyataki sasa hivi. So it means kwamba najua Kajala anafahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa.
nilichokuwa nataka nikuulize muda ule sasa.
Yeah.
Hivi umewahi mfanyia interview Alikiba au umewahi kuona interview za Alikiba?
Yeah.
Yaani kitu akiulizwa ambacho hakiko hivyo, ule namna yake ya kujibu hilo swali huwa unaona anakuwa mkali kabisa, you understand?
Anakuwa mkali, yeah. Yeah.
Sasa hii jibu ya Kajala hii mbona inaniambia kabisa kama Makonde mimi mwenyewe naweza nikawa Konde girl anytime.
Yani kama vile kama ipo alafu mbona kama una expose unataka, yani ni kama vile mbona Harmonize unataka kufanya mambo ya haraka hivi wakati ni swala la dakika, swala mimi na yeye kuwa siri tu.
Inakuja alafu inakataa.
Na nahisi pengine labda Kajala swala la umri labda linamfanya labda awe na ugumu ku expose mahusiano yake. Pengine nahisi ni hivyo, sio kingine.
Na mi nahisi anaogopa watu wa Instagram kumbull. Unajua, yeah, watu kumzomea zomea, wewe mkubwa, sijui bibi, sijui nini.
Maneno kuwa mengi.
Kwa sababu ukianza kufuatilia vizuri vizuri, Harmonize anavyovisema inaonekana ni point ambazo huwa anapewa na Kajala.
Yeah.
Wewe unataka mimi aniite bibi. Sasa hata kama wana kuita bibi, Harmonize mjanja sana huyo mshikaji da.
Yeah, so Kajala ni kama vile bado anaruka viunzi, lakini haya mambo tutayaona tu. Yaani haya mambo watakwepa, ila mwisho wa siku lazima wayaweke wazi. Yaani ikoko hivyo, kama kuna unapendana hawezi wakaficha.
Sasa
Harmonize atakuwa baba mdogo nani? Wa Paula. Watu wanasema da, yani Konde bana, bora hata ungetulia kwa Paula, yani mama yake tena.
hiyo haiwezekani hiyo. Sasa mimi nashangaa kitu kimoja.
Paula miaka 18 kapita, unajua mkubwa.
Paula na mpenzi wake mpiga picha, na tena anayempigaga zile picha.
Ni mkubwa. Nani? Ah, wewe.
Mimi nimemfollow.
Wewe amesema kwamba ni mpenzi wake.
Si huwa wanapostiana wanaandikiana maneno mazuri.
Wewe usitafute ubaya wewe.
Oh,
Unamjua P-Funk wewe?
I'm just kidding guys. Lakini nilichokuwa nataka niseme, kwa nini siku ile walipitana Mlimani City kwenye uzinduzi wa Jua Kali?
Walipitana. Hawakusalimiana kabisa bwana.
Au kuna kitu au ile hate ni mpaka sasa hivi inaendelea, ndio maana Harmonize nisije nikapoteza hapa moja kwa moja.
Amna, nahisi ni uoga tu. Yaani Kajala anaonekana anamkimbia sana Harmonize. Si umeelewa? Anakimbia publicity ya Keena Harmonize. Hicho ndio kikubwa zaidi. Bwana, unaweza ka drop comment yako pia kutokana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Kajala na Harmonize. What if wawili hawa wakiwa wapenzi? Itanoga? Lakini pia unahisi ni kwa nini Kajala anakimbia hichi kimvuli cha Harmonize kusema kwamba yupo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi? Unaweza kutucheka kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, unapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata story mbalimbali za burudani, lakini pia mengi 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 mengi. Usiache kusubscribe pia YouTube channel yetu ya Rick Media. Mimi naitwa Ricky Kisalala San kwa niaba ya Serafina Jeli.